Hello my lovely people, hello everyone. Hope kila mtu ako poa, kila mtu ako salama, and that is good. We thank God for that. Me too here, I'm good, I'm fine. Okay, thank you for those who have subscribed to my YouTube channel. If you have not yet subscribed, take a second and subscribe to my YouTube channel as we continue talking about something here. Okay guys, I think kuna kitu imemake nikakaa hivyo nikakuja kuona there are things which happens. Ile kitu wakati imehappen, you might think that you have been hated, you might think that God has left you alone, yani you think so many things. Kuna mambo inafanyikanga unajikuta unaona it like umechukiwa, ni kama Mungu amekuachilia, ni kama hauna mtu wa kukusaidia, ni kama tu imefanyika kimakosa, lakini haikuangi imefanyika kimakosa. Ask me why, guys. Like now when I was going through this thing of Brazil, hii ndege yenye ilianguka kutoka Brazil, kunasemekana ilikuwa imebeba sijui ni 65 ama ni 63 people. Na pale airport kuna watu wenye waliachwa hapo, walikuwa wanafaa kwenda na ile ndege, lakini waliachwa pale sababu walichelewa. I think mnajuanga kama unataka kutravel kuna ile time unafaa kukua pale, unafaa kukua umefika kwa check up those things, ndio uboard ndege fulani yenye unaenda nayo. So wale watu waliweza kuchelewa and so waliachwa na ile ndege. After waliachwa nayo, ile ndege ilicollide na ikaua watu, kila mtu kwa ile ndege alikufa, which is so so painful. Kila mtu kwa ile ndege alikufa. So wale wenye waliachwa pale wakilalamika wakisema, "Oh, tumeachwa, oh, hamjui time yenu, oh," vitu kama hizo, wanajilaumu, wanalaumu wale watu wenye wako pale. Lakini all of a sudden, All of a sudden wakakuja kusikia ile ndege imecollide na imeua kila mtu. Yule the same person mwenye alikuwa na complain ameachwa, alikuwa na complain watu hawajui time yao, alikuwa na complain watu hawajui kuserve customers wao, the same person ndiye anashukuru akisema ni Mungu. You see? So the plans of God, God can delay something so that for you, you be successful. God can delay something with a purpose. And when God delays something to a human being, it turns it like it is a mess. Ni kama umemess, ni kama umechukiwa, ni kama umeachwa na ulikuwa unafaa kukua in that situation. And so God, that way we used to be told, even the blessings of God, they used to delay. And so these people, you can see they were delayed. They were delayed because God had a purpose. Mungu hakuwa ameplan wakuje waishie kwa ile ndege wote. So Mungu alitake a time ya kuwadelaisha kwenye walikuwa wanatoka. Wao acha wa complain, lakini purpose ya Mungu imetimia. You see? And might you, for me, I'm thinking that those people, they might be those we call prayer people. Sababu prayer of people, Mungu anaweza fanya kitu chochote akuokoe. Mungu anaweza tumia njia yoyote akubariki. Anaweza tumia mbinu yoyote chenye ni chako kikufikie. You see? And this story came to remind me something in my life which have ever happened long time ago when I was supposed to go in a meeting somewhere. And in this meeting, it's like not a meeting but an interview. And in this interview, I was supposed to be arriving at 9. I can remember very well. And so I went to the stage to board a car. Na wakati nilikuwa nimeenda stage kupanda gari, mi nilienda nikakuta gari haina watu, so nikaacha kipochi changu pale, nikaenda kwa M-Pesa. Nikaambia driver, hii gari nimebook kiti so nisiachwe. Ikikaribia kujaa, you just call me. Sababu driver ni mtu tunajuana, so alikuwa na namba yangu. And so gari ilijaa, driver akasahau kuwa alikuwa na mtu mwenye alikuwa amebook kiti na gari ikatoka na ilienda hadi na kipochi changu, but sikushtuka sababu nilikuwa najua huyu driver. So Wakati mimi nilirudi stage, nilikuta gari imeshatoka and I complained a lot. Niliangalia time nikaona nimechelewa, niliangalia time nikaona sasa sita attend the interview ama nitakuta watu wameshaanza na sitachukuliwa. I complained a lot, my people. I really complained. I called everybody at home telling them that I've been left, I'm not going to attend the interview, blah, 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 so many things. But I didn't know that they were plans of God. Why am I saying that they are plans of God? Sababu immediately kulikuja gari ingine ndogo ilikuwa inataka tu six people. Na wakati nilifika pale stage kukuta nimeachwa, bado nilikuta watu wawili wamengoja gari. So tumefika watatu. Kufika watatu, ile driver akasema tukiwa watatu tunaweza enda tukichukua watu kwa barabara hivyo, na tulitoka hapo tukiwa watu watatu, but by the time tufike kule tulikuwa watu sita, gari ilikuwa imejaa. But let me tell you, my guys, tukienda tukiwa kwa barabara, kufika tulifika kwa daraja fulani, tulikuta ile gari imekwama pale na imeanguka na watu wawili wamekufa. So tuliipita pale na sisi tukapita, but the time I saw that, I thanked God. Nilisema hizi tu zilikuwa plan za Mungu, although ile yenye nilikuwa nayo ilisimama na nikachukua kipochi changu. So I complained, but later I came to thank God. So wakati nimeangalia about hiyo accident ya Brazil, imemake nikakumbuka that story and I was like, hey, kwa hivyo vitu zingine tunaangalianga tunaona ni kama hazifai, lakini zinakuanga plans za Mungu. The same case applies to you people, people in Gulf. Unakuta umekaa kule, umetafuta pesa, umesaidia watu wa familia, lakini we ukienda kufika, either ukuwe na ka 150 kako, ukuwe na 200 yako, ukienda kufika Kenya unatumia ile pesa, unakuta imeisha. And let me tell you guys, if you are not careful, unaweza enda Kenya na pesa even a million yenye umetoka nayo Gulf, lakini ukute hautafanya kitu nayo, itaisha tu, itaisha tu vyenye hata we mwenyewe hautajua. Sijui kwani hiyo pesa inaitangwa na mashetani ama ni nini, you can't understand. Hapo unaanza kujichukia, unaanza kusema oh, unaanza kujiona like a failure, unaanza kujiona it like we umefanya vyenye wale wengine hawaonangi. Lakini let me tell you, God has a plan for you. God has a good plan for you. Acha tusikue watu wa kucomplain throughout. Acha tusikue throughout we are there to complain to God. Acha hata kama kuna kitu baya imefanyika, we have a minute, we have a time to thank God. Sababu haujui ni kwa nini imefanyika. Na inaweza fanyika uone it like you have become a failure, but at the end of it all ukuje kumshukuru Mungu. Utaanza kujiuliza sasa, mbona nilicomplain? You see? So there are things, some things we should take it God's plan, plans of God. Kuna mtu tena unaweza toka Gulf na 150 uende uanze biashara ukute imeisha na imeisha kabisa. Wewe utaanza kufikiria kurudi Gulf tena. Ile kitu yenye tuna mess, utaanza kufikiria kurudi Gulf tena. Na ile business ya kwanza ulieka na ile pesa na imeisha. Na kuna mtu mwingine atakuja kufikiria badala ya kurudi, acha nitafute hata kama ni 20,000 nianze kitu ingine. Ukute yule mwenye ameanza na 20,000 amefaulu kuliko mwenye aliachana na ile ya 150 na akarudi tena. Do you know that? So vitu zingine we have to think before we complain. Hiyo ni kitu nimekuja kusoma, my people. Kuna vitu tunafaa kwanza tufikirie. Let us not be always we are complaining. Hata Mungu anatakanga sometimes you thank, just thank God. Just even say thank you God that today I'm breathing. Thank you God because I'm able to stand with my two feet. Thank God anytime. Mungu anatakanga tu kuambiwa thank you and you'll see everything working. Thank you so much, guys. I love you so much. I've said if you haven't subscribed, subscribe to my YouTube channel and we think about that. We think about what we are saying here. Thank you so much. I love you so much, guys. The returning subscribers, feel much welcome. If you haven't subscribed, subscribe now. Take a second.
Take a minute, subscribe to my YouTube channel and God bless you as you are doing that. Mungu akubariki. Ukiguza tu that subscription hivyo, Mungu akubariki. Thank you so much if you have subscribed. Nimekuona ukisubscribe. Imagine nimekuona ukiview, nimekuona ukisikiza. Thank you so much. Thank you so much, guys. Bye. We meet again to the next video. Bye.